Wapi?
Mnajitahidi bana.
Wapi?
Bana Barida, so tunarudi zetu hapa na tunazama zetu DM na Jay Melody. Dakika 0 tunarejea. Washikaji zangu wa Mwanza tuko sawa sio?
We go.
Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha.
In the building, straight kwenye kipaza tunaye exclusively hapa kwenye DM.
Therapy ya kwake Jay Melody na Jay yuko hapa mwenye melody zake.
Real.
Jay kwenye microphone brother.
Yo, ni aje?
Kama kawa mzee.
Oya bwana Jay kama kaingia kinyonge mzee wangu au kibaridi cha hapa ni kama kasa.
Hivi alishawahi kuchangamkaga?
Jay.
Tuko sawa, tuko sawa.
Tuko sawa kweli?
Yeah, tuko sawa.
Really?
Jay alishawahi kuchangamkaga, mimi namjuaga hivyo hivyo.
Yuko mpole mpole hivi.
Ni mpole mpole. Yeah.
Alafu ndo bebe zinapenda hivi yani.
Ah.
Na au sio bana? Na kuna muda lazima tupeane mashavu. Unajua kuna ule Samira na Fry. Mwanangu kwanza hongera sana.
Asante.
Mimi ni mshabiki wako sana mzee wangu.
Shukrani, nafurahi kusikia.
Na leo nataka nikwambie dhahiri hewani hapa bwana, ile goma lako la Sugar lile lilishanipaga bebe mwanangu.
Uliondoka la chuma.
Hatari sana mwanangu.
Muhimu, muhimu sana ya.
Tena verse ya pili pale nikamdondoshea mtoto mwanangu.
Jay bwana eti anakuambia muhimu, muhimu sana.
Akajaa. Sugar uliandika mwanangu. Au sio bana, big time sana.
Asante sana.
Lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja ambacho kina trend sana sasa hivi.
Yes.
Kipindi cha zamani wasanii walikuwa na mtindo wa kuachia na space ya kuachia ngoma, au sio bana? Lakini tofauti na sasa hivi, leo Jay Melody katoa hichi, kesho unasikia tena mwingine katoa hichi. Hiyo imekaaje kigame kwa sasa hivi kwa upande wako wewe?
Kiukweli inaleta picha nzuri, inamaanisha game inakuwa, lakini pia inamaanisha wasanii wanakuwa wengi. Unajua wasanii wakiwa wengi pia na hata utendaji wa kazi pia unakuwa, kwa sababu kunakuwa na pressure kubwa. Unaona da, mwenzangu kafanya hichi na mimi nifanye hichi, umeelewa? Lakini wasanii wakiwa wachache ina haitii nguvu wala haitii hamasa. Kwa hiyo yule mtu katoa, huyu katoa, pia unajipima, unaona kabisa yes, hapa nimetoa hit, hapa sijatoa, umeelewa?
Koza.
Kwa sababu watu watadili na hit, hawatadili na nyimbo mbaya, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri inaongeza ile chachu ya watu kuendelea kupambana na inaleta picha nzuri sana, game inakuwa.
Sure. Sure.
Umeelewa? Leo mama unamsikia huyu, leo unamsikia huyu, kesho huyu katia ngoma. Haizuii chochote kwenye usikilizaji wa kazi kwa sababu hao ni watu tofauti.
Diamond alikupa dola mia ngapi ili kuzima ile project yako wewe na Joh Makini?
Dola kwa maana gani?
Alikupa shilingi ngapi labda nizungumzie? Maana yeye atoagi cash, yule anatoaga dola dola yule.
Kweli utakuwa rafiki yake sana. Kama unajua anatoa dolari, mimi sijui kama anatoa dolari kiukweli.
Okay, sawa. Alikupa kiasi cha shilingi ngapi ili kuzima promo ya wewe na Joh Makini ile ngoma yako?
Si,
Ili ukaipromote ile mapozi.
hamna promo yoyote ambayo nimeizima na wala hakuna pesa yoyote ambayo nimepewa ili kuzima promo ya mtu.
Mbona Joe alikuwa analalamika sasa kwamba bwana tumetoa ngoma wote hii hapa lakini umeegamia kwenye upande wa mapozi kule.
Alikuwa analalamika nini? Wewe sasa una uhakika kama alikuwa anaongelea mimi?
Sasa si ndio umetoa ngoma?
Ungesoma ile statement vizuri.
Na hatujaona ukipromote ile ngoma ya wewe na Joe.
Of course ukisoma statement yake vizuri haongelei kuhusu mimi, na yeye pia amefanya interview amesema sio mimi, kwa hiyo sina haja ya kuongelea sana.
Lakini pia sikuona ukipromote collab yako na Joe.
Of course kama binadamu na kazi nyingi sana pale, nilikuwa na baridi, nilikuwa na mapozi, nilikuwa na ile formula pia. Kwa hiyo kibinadamu ilikuwa ni ngumu sana kupromote zote kwa pamoja. Kwa hiyo at least ningezipa nafasi, lakini kwa bahati mbaya kabla sijapata hiyo time ya kuzipa nafasi ndio yakatokea ya kutokea, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri yaliua ile morali kwa nafasi kubwa sana.
Au sio bana?
Yeah, lakini kikubwa ambacho naweza kusema, pale unapojaribu kufanya kazi na mtu lazima muwasiliane vizuri, umeelewa? Ili kujenga uhusiano mzuri, hata baadaye kazi ikitoka inakuwa nzuri zaidi kuipromote, umeelewa? Lakini mahusiano ni kitu kizuri sana kwenye kazi. Mimi kama ningekuwa siwasiliani let's say na Diamond vizuri, nisingeweza kupromote wimbo wake vizuri, umeelewa? Au kama ningekuwa siwasiliani na Billnass, nisingepromote Pooh vizuri.
Oh yeah.
So mawasiliano ni kitu kizuri sana kwa wasanii, umeelewa? Lakini pia ile ukishakuwa mkubwa lazima na utumie ukubwa wako, umeelewa? Utumie ukubwa wako pia hata kumuelekeza dogo jinsi mambo yanavyoenda, lakini pia kuwa mvumilivu na mwenye subira pia, kwa sababu hizi kazi mwisho wa siku zina matokeo, umeelewa? Kwa hiyo ukija kukurupuka au ukiona kabisa yani sasa mimi nataka kufanya mwenyewe ninavyotaka, unaharibu kazi.
Hapo kiutu uzima katujibu
Yeah, for real.
So inaonyesha kwamba Joe na wewe hamkuwa na mawasiliano mazuri wakati mnataka kupromote ile ngoma.
Of course naweza kuiweka hivyo. Japo tuliwasiliana lakini kwa uchache sana. Lakini pia taarifa ni kitu kizuri sana. Umeelewa kwamba bwana leo natoa, na mimi naweza nikwambia bwana unatoa, lakini mimi natoa kazi nyingine.
Subiria kwanza.
Kwa hiyo lazima uelewe pia situation. Umeelewa? Kuna kazi nyingine inatoka na unataka kuachia kazi yako, tutapromote vipi? Kwa namna gani? Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hapo ndo tulipochanganya mambo.
Okay.
Kuna namna Jay Melody hataki kufahamu kulikuwa kuna ukaribu wowote kabla ya kufanya collab na Braz? Yaani kuna ule urafiki wa karibu kati ya kwako wewe na Joe?
Mimi Joe ni kama kaka yangu, nilikuwa nakutana naye sana studio Switch pale kwa Quick.
Quick rock.
Yeah, nakumbuka that time alikuwa anatuelekeza elekeza vitu vingi. Nakumbuka kabla sijaanza kuachia madude yangu ya kubali hivi, alikuwa anaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo namchukulia kama brother, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana kwenye industry.
Ulikuwa?
Okay, of course namheshimu, siwezi kusema nilikuwa.
Sawa sawa.
Okay.
Kwani
Lakini kitu ambacho naweza kusema sikuwahi kuwa na ukaribu naye sana zaidi ya ukaka. Umeelewa?
yeah. Tofauti na Diamond.
Na hata Diamond ni kaka yangu, sina ukaribu naye sana. Yeah.
Okay.
Yeah, sina ukaribu naye wa kusema eti mwanangu, hapana.
Sawa. Labda kwenye album mimi nilikuwa nataka nijue tu kitu kimoja.
Au shilingi 50,000 nyingine itakuja. Nimesema nitaangalia. No, naweza nikatoa shilingi 50,000 ama zaidi ya hiyo pesa, au sio bana?
Yeah.
Yeah.
Lakini wakati tunaendelea kuzungumza kuhusu album ya Jay Melody Therapy, nataka nikwambie kwamba tuna surprise tofauti tofauti humu ndani.
Therapy.
Tutakuja kuzisikiliza baadaye na tutakuja pia kusikiliza ngoma zote ambazo zipo kwenye album, hata kama ni verse chorus.
Yeah. For real.
DJ Samir ziandae, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Sawa, Haja. Kuna kitu cha mwisho kwa upande wangu kabla ya kwenda ku preview album au vipi bana?
Una vitu vingi sana.
Na vitu vingi leo nakanyaga leo. WCB pale wasanii wakiwa wakienda wanabadilishiwa majina. Tumemshuhudia Harmonize alipewa jina na Simba mwenyewe, Lava Lava na watu wengine kama hivyo. We Jay Melody hiyo ilikuwaje kwaje paka ikawa Jay Melody?
Okay.
Yeah, na ni nani aliyekupa hiyo kitu mpaka sasa hivi imekuwa brand kubwa?
Of course mimi nilienda THT nikiwa naitwa J, umeelewa? J J hivyo, umeelewa? Kiwa pale naimba imba nini, nilivyoanza kuandika andika madude ya nini yalivyotoka, nakumbuka Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ana plan ya kuachia wimbo wangu unaitwa Goroka wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akanawaza sasa huyu tutamuita J J tu haitoshi, umeelewa? Sababu J wakina Professor J, wakina nani, umeelewa? Lazima tumpe jina la ziada.
Yeah, okay.
Watu wakaja pale na majina yao tofauti tofauti, mwingine alikuwa anaita J sana kwa sababu ule wimbo ulikuwa unakuwa inaitwa Ah sana. Kila mtu akawa mwingine J Goroka nini, kila mtu akawa na jina lake, lakini mzee akasema bwana huyu Jay Melody. Umeelewa? Kuanzia hapo watu walipinga, Jay Melody jina gani? Mbona refu sana? Lakini nafikiri ndio jina ambalo limenitoa na watu wameenda nalo. Kwa hiyo ni jina ambalo amenipa Ruge.
Kwa upande wako Ruge anaishi kwa yeah, namna hiyo.
Kinamna hiyo.
Big time sana.
Big time.
Yeah, for real. Jay Melody, kuna album kuna kitu kinaitwa theme. Ukiwa unaandaa album hata ile cover yako inabidi ipotoe kitu ambacho kipo ndani. Kwenye cover tunaona Mnyamwezi umepoa, nyumba kuna nini huu pinki mwingi eh? Kama upinki, pinki inamaanisha nini? Na
Ile kama mauve, si ile sio pink, ile pink yenye nyeupe, mauve.
inaitwa mauve.
Mtaalamu unajua sana majina ya rangi, wanaume sisi tumekuwa tata kidogo kwenye hilo eneo.
Kidogo hapo mtihani kwenye rangi hapo. We are color blind.
Sure.
Mzee wangu, hii cover album kwanza inapotoa kitu gani na vitu ambavyo viko ndani kwenye album?
Of course kama therapy ilitakiwa ina color fulani hivi ambayo kimsingi ina
Yeah. Yeah. Tutegemea kuona vidonge.
vidonge vyo vinaonekana, umeona?
Yeah.
Pale kuna kitu kama silver, lakini pia kuna hiyo mauve.
Yeah.
Lakini dhumuni kubwa zaidi ni kwa sababu mimi naimbia sana wanawake na wanawake wanapenda rangi ambazo zinafanana na pink.
Sara
Umeelewa?
Mwanamke cheka cheka.
kacheka hapa.
Kafurahi au sio?
Kwanza sogea kule sio kaza Jay Melody hapa.
We nini wewe?
Ndio nishasema.
Color zinazoendana, ile ni color ambayo inaendana na pink, na pink ni color ambayo inapendwa na wasichana wengi.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujaribu kuendana na hiyo. By the way, kuna ngoma za inspiration, lakini sehemu kubwa ya album ni nyimbo za mapenzi.
Yeah. Kuna ngoma namba 13 inaitwa Katika.
Namba 13 katika
Mama mama mama. Imebaki na watoto wa kike.
hiyo hatari.
Alafu zile uliza kwanza nataka
Hivi yeah. Hivi dhumuni ya Katika ilikuwa nini hasa? Imechangamka?
Kipindi naandaa album nilikuwa nasema mimi ujue nafanya sana show za nje. Kwa hiyo nikiendaga nje nikipandisha wasichana ninakuwa na sebene langu fulani hivi nimeliiba mjini hapo.
Yeah.
Alafu anakuwa anakatika.
Kwa hiyo nakuwa napandisha pale watoto wakatika nini vitu fulani.
yo.
Umeona?
Yeah.
Sasa nikasema lazima niwe na ngoma yangu ambayo nitakuwa napandishia watu jukwaani, umeelewa?
Yeah.
Na itaitwa Katika. Kwa hiyo ile Katika nilikuwa na dhumuni kabisa la kutengeneza aina hiyo ya wimbo. Umeona? So baadaye nikatengeneza Katika na nimeona kabisa imefit.
Kwa hiyo nafikiri tutaitumia sana kwenye mashughuli yetu.
Bwana Jay,
Tagi sasa zile bebe zile.
Kabla ya kwenda Msiri. Hapa hapa kwenye hii kitu.
Kwenye katika.
Sio kwenye
Mambo yako hayo.
Sio kwenye katika, kwenye issue nyingine kabisa. Yaani umeongea goroka, nimekumbuka mbali.
Nimekumbuka mbali.
Na mimi nilikuwa nataka nipige humo.
Mbali kipindi kile na Nandy.
Barnaba Classic tumezungumza na Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Huyu hapa anazungumziaje album ya Therapy ya Jay Melody pamoja na Jay mwenyewe?
Mwanamuziki Jay Melody ni kati ya wanamuziki bora ambao wamepata kutokea Tanzania na ni mwanamuziki muimbaji mzuri mwenye sauti nzuri. Nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati Jay Melody kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya. Anaimba nyimbo zenye kutupa heshima sisi kama nchi, kwa sababu ukikuta mwanamuziki anaimba nyimbo ambazo zinapigwa ndani ya nchi, zinapigwa tena nje ya nchi, basi ujue kwamba tunapata heshima ya ndani na nje. Lakini zaidi tungo za Jay Melody ni tungo zinazoishi, yaani nyimbo zake zilizoimbwa miaka miwili mitatu iliyopita ni kama vile zimetungwa jana tu. Ni nyimbo ambazo zinavutia kuzisikiliza na watu wengi wanaweza kuzisikiliza. Lakini kikubwa zaidi na muhimu ambacho hata sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunakisisitiza mara nyingi ni nyimbo za staha, kuweka maadili kwenye nyimbo. Sasa nyimbo za Jay Melody unazisikiliza popote. Unaweza ukaimba ukiwa na watoto wako, ukiwa na wakwe, ukiwa na nani. Ni nyimbo ambazo hazina madhara yoyote. Akiimba mapenzi basi ni mapenzi yenye staha, ambayo unaweza ukaimba mbele ya mtu yeyote. Ukiona mwanamuziki anaimba wimbo ambao watu wote wanaweza hata wakashika zile tungo zake, basi ni kitu kizuri. Na mimi kwenye nyimbo za Jay Melody nyingi tungo zake nazijua, na wimbo wangu naoupenda zaidi kwa Jay Melody ni ile Nitasema. Kuna kale kakipande kale, unanikosha, unaniwasha, unalia pa moyo wangu, yani safi kabisa. Mtu unasikiliza, umerelax, unafurahi. Na mimi mpenda mazoezi, napofanya mazoezi mara nyingi napenda kusikiliza nyimbo za wasanii. Kwa hiyo nyimbo za Jay Melody ni kati ya nyimbo ambazo ukizisikiliza ukiwa unafanya mazoezi, hata kama kuna vimaumivu kidogo vinapungua, kwa hiyo unapata morali ya kufanya mazoezi zaidi. Kwa hiyo nampongeza sana Jay Melody, namtakia kila la heri na nawapongeza Bongo FM. Naona mnafanya kazi kubwa ya kusupport wasanii. Endeleeni kufanya hivyo na sisi tutawapa ushirikiano, kwa sababu kazi za sanaa zisipopata publicity kwenye media inakuwa ni sawa na kazi bure. Na hiki mnachokifanya ni kitu kizuri na kitu muhimu kwa wasanii, lakini pia kwa sanaa ya Tanzania. Sisi wizara tuko tayari kuungana na nyinyi kuwaunga mkono wakati wote. Na kwa Jay Melody najua yuko hapo, namtakia kila la heri kwenye albamu yake mpya. Najua itafanya vizuri kwa sababu hajawahi kuwa na kazi mbovu. Namtakia kila la heri, aendelee kuwa na ubunifu mwingi, aendelee kuwa na mipango mingi ya kuendeleza sanaa yake, lakini asiwasahau vijana walioko nyuma yake ambao pia wanataka kutoka. Unajua, msanii mzuri ni yule anayekumbuka kwamba kuna wakati hataimba. Kwa hiyo ni lazima sasa kila alichonacho akisafirishe ama awaambukize na wengine. Kwa hiyo ni vizuri kuandaa kina Jay Melody wengine, ili hata siku akiamua sasa na mimi Jay Melody naamua kufanya mambo mengine, ama sasa sitatunga, nitabakia labda kuimba mara moja moja, nifanye mambo mengine, basi kuwe kuna kizazi kingine. Tusiwe na janga kama tulilopata hapo katikati. Walipita kina Mbaraka Mwinshehe, alafu Mwishe, alafu baadaye pakawa kimya kabisa, tukawa hatuna wasanii, tukajikuta Watanzania tunaanza kusikiliza nyimbo za nchi za jirani huko wapi wapi wapi, halafu baadaye ndio wamekuja kuibuka. Sasa natamani kizazi cha sasa, hasa wanamuziki wa kizazi kipya, kila wakati tufanye kazi nzuri, tutoe kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri, lakini tusiache kuwapa nafasi vijana wapya wanaojitokeza, ili na wao baadaye sisi ambapo tunakuwa pengine tumeamua kupumzika ama kufanya mambo mengine, basi muziki wetu uendelee kubamba ndani na nje ya nchi.
Haya, anaitwa Gerson Msigwa, ni katibu mkuu Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni, akibless album ya Jay Melody. Atakuja kuzungumza mwishoni kwa dakika moja. Tupo pia na waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye. Ameizungumzia hiyo album ya Therapy na anavyomfahamu pia Jay Melody.
Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa fursa na nianze kwa kuwapongeza Bongo FM. Bongo FM imekuwa gumzo la mjini hapa. Mambo yenu makubwa, hongereni sana sana sana. Mmetukamata, hatuna ujanja, hatuna pa kukimbilia. Hongereni na nawatakia kila la heri.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Jay Melody. Amejitahidi sana kufanya kazi nzuri. Kila mara nasikiliza sikiliza nyimbo zake, na moja ya muziki wake naupenda, ule wa Nitasema. Amepangilia vizuri, mimi mwanamuziki, amepangilia vizuri melody, vyombo vimepigwa vizuri sana, lakini sauti nzuri. Kikubwa kuliko yote ni kwamba muziki wenyewe na wimbo wenyewe ni kwamba amebalance vizuri sauti ya vyombo, haijawa kubwa kiasi kwamba una uwezo wa kusikia sauti ya mwimbaji, maneno ukaelewa vizuri, na midundo mizuri. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri, namtakia kila laheri. Big up, kazi njema. Una mashabiki zako wengi na mimi nikiwa mmoja wapo.
Jay Melody. Haya, na Msigwa pamoja na Mheshimiwa Nape wamezungumza kwa namna hiyo. Una kipi cha kuambia?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu sijawahi kuwaza kama waheshimiwa kama hivyo wanasikiza muziki wangu, lakini wote wamedondokia kwenye Nitasema, itakuwa wanaipenda sana. Kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema shukrani sana kwa Mheshimiwa Msigwa na Mheshimiwa Nnauye, kwa sababu sio rahisi kwa kijana kama mimi kupata nafasi ya kuongelewa pia na watu wakubwa kama hawa ambao tunawaheshimu, tunawapa nafasi ya kutuongoza na vitu kama hivyo. Nachoweza kusema nafikiri hiyo inanipa motisha zaidi na moyo wa kuendelea kupambania kazi zangu, kwa sababu naona, unajua mara nyingi tunaona sisi tunakutana kwamba bwana wanaosikiza muziki ni watu hawa, watu wangu, maelewa vijana wenzangu, lakini unapoona kuna viongozi pia wanasikiliza muziki wangu na wanatoa nasaha zao kuhusu muziki wangu, nafikiri ni kitu kikubwa sana kwangu sana.
Asante sana Jay Melody. Album inapatikana kwenye platform zote, si ndio bana?
Yes, inapatikana kote kwenye digital platform zote.
Sawa, bana, tumekata mpaka time ya flyover hapa. Jamaa zetu wako nje pale. DJ Kobo ameamua kusikilizia kwanza chini. Jamani, tunawashukuru sana.
Na
Erasto.
Yeah.
sana. Yeah.
Erasto mtu wa Mungu, asante sana Erasto.
Mungu akubariki sana.
Bariki.
Sawa, sawa, hakuna noma. So
Therapy atakuja kuipata
Yeah.
therapy hiyo hapo, na kesho tutaanza nayo ngoma moja ya Jay Melody hapa, au vipi?
naye.
Yeah.
Yeah.
Jay, asante sana kwa kuja bro.
Asante pia kwa muda wenu.
Oh yeah, tomorrow's gonna be another day.
Appreciate.
Yeah man.
Mara moja ninangu.
Sisi kama Flava tumeona tuwasiliane na watu kadhaa ambao wana mchango mkubwa sana ama wana kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava.
Kwenye sanaa.
For real.
Yao yao.
Kwanza tumezungumza na Barnaba Classic. Barnaba anasema amekupokea THT.
Yeah.
Yeah, yeye alikuwa anaizungumziaje album ya Jay Melody?
Tangu mwaka huu umeanza, there is no album ambayo itakuja kucompete na album ya Jay Melody. Hakuna. Labda nitoe sikiza, nakwambia tena hakuna. Yaani mwaka huu kama kuna mtu mwingine ataweka album inayozidi album ya Jay Melody, basi mtu huyo ni mimi. Kama sio mimi hakuna. Kwa hiyo sio kwa kwanza Jay Melody ana miaka miwili si kwenye game of tatu. Mdogo wangu ambaye namuona anaanza. Mimi nimesema mimi kibiashara nasema ni miaka miwili. Sio, umeelewa? Namba moja. Namba mbili, mafanikio yake na spidi ni kubwa tofauti na watu walipokuwa wanachukulia au miaka ya nyuma ilivyokuwa. Namba tatu, achievement za Jay zinaonekana. Rate card yake ya bei ya show, revenue na namba kwenye the whole digital platform, mauzo anayokusanya sisi tunajua, pesa anayoikusanya ana collect kutoka East Africa kama Nairobi, Kenya, Uganda na Rwanda ni nyingi. There is nobody anakusanya hela nyingi kwenye royalties na revenue kama Jay Melody. Lakini second here ni bwana mdogo, ana maisha marefu kwenye muziki, lakini pia he is so humble, ana discipline. Kikubwa zaidi pia ana talent. Yani unajua kitu sio mzungumzaji. Jay mdogo wangu ambaye nimemlea, Jay nimempokea Kishina, nimemfundisha darasani, yani nimempokea kwenye darasa letu, anakuja mimi nilikuwepo.
Okay.
Na alikuwa bwana mdogo ambaye ni mpole sana. Mpaka leo Jay ni mtu fulani mpole sana. Anaga mambo mengi, yeye ni mtu wa kimya kimya yani.
Sure.
Lakini sasa Mungu wapo watu ambao wako nyuma sana. Tangu mwaka
Tuanze kwa Barnaba, maneno machache sana kwake.
No.
Nafikiri Barnaba ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kunipigia na kunipongeza kama nimeachia album.
Oh yeah.
Yeah, na nilikuwa nasubiri simu zao kwa sababu pia wote niliwapa taarifa, kuwatumia taarifa kwamba nimeachia album. Kwa hiyo yeye akawa mtu wa kwanza kunipigia, aliniambia yuko Mwanza, kitu kama sijakosea. Akaniambia bwana, je, album yako kali sana. Umeona?
Jitahidi uipambanie sana kwenye vitu vingi vingi, nini matukio, mashow, nini na kila kitu. Nikamuelewa pale na nikafurahi sana kwa sababu kiukweli nilikuwa na mawazo sana kwa nini watu hawanicheki kunipongeza.
So big shout out kwa Barnaba Classic, yeah.
Au nimezingua. Big shout kwake, ni brother yangu pia, namheshimu sana na nimejifunza vitu vingi sana kupitia yeye.
Yeah.
Kuna kipindi fulani nilikuwa najihisi naimba kama Barnaba pia.
Oh yeah.
Yes.
I don't know ma.
Kipindi kile na Nandy, mnaanza kufanya ngoma yenu na Nandy, watu wakaanza kusema kwamba je, ikaja kwenye upepo wa Nandy katoka na Nandy. Lakini kuna ngoma baadhi uliwahi kumwandikia Nandy, if I'm not mistaken.
Yeah.
Yes. Hivi kwa nini sasa hivi Nandy haumwandikii tena ngoma? Kuna kitu gani kilitokea hapo?
Kwa sababu siandiki tena, nimeacha kuandika.
Ndio maana
Yeah, hiyo ndo sababu kubwa. Nimeacha kuandika. Kipindi kile by the way nilikuwa naandika kwa sababu nilikuwa THT, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu of course ilikuwa sio naandika, nyimbo zilikuwa zinachukuliwa kinamna fulani. Kwa maana ya kwamba msanii pale anafanya vizuri Nandy, kwa watu wanapiga debe hata ngoma ambazo zinafanya vizuri pale ndani achukue yeye ili aimbe, ili kwa namna fulani nafikiri sijui nitaiwekaje, lakini kinamna hiyo kwamba sikuwahi kuwa mwandishi toka nimeanza muziki. Na by the way nikiwa pale THT nilikuwa sijui kuandika, umeelewa?
Okay.
Nilikuwa naambia watu bwana niandikie, umeelewa? Lakini wakawa wanashindwa kuniandikia, ndo nikakomaa mwenyewe mpaka nikajipata kwenye uandishi.
Safi.
Hivi na inasemekana hauzimi ni mkono wako ule.
Sasa
Yes.
Oh.
Yeah,
Safi.
alafu
Hauzimi, nimeandika Hauzimi, Dumi, Hazipo, Kivuruge, yes, na Njiwa,
Zote Nandy.
Yeah.
Haleluya. Yeah, nyimbo nyingi sana.
noma sana.
Zinafanya vizuri sana.
Nafikiri.
Kwa huyo Nandy kulikuwa na issues zamani wakati wewe unamwandikia, rumors kwamba wewe ulikuwa unalalamika upati hata mashavu, yani akienda kwenye interview hajali kuhusu Jay Melody. Kwenye maisha tunasema kuna time, kuna muda kila mmoja aweze kushine. Wewe sasa hivi uko pale upo kwenye top level. Unaweza ukawa uko sawa ama pengine kuna sehemu tayari upo. Kuna namna yote uliwahi kujuta mazungumzo yako ambayo ulikuwa umeyazungumza by that time kuhusu Nandy maybe?
Kwa nini sasa nijute? Sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta kwa sababu kiukweli ningekuwa sasa hivi siwezi kuongelea situation jinsi ilivyo. That time nilikuwa naweza kuongelea kwa sababu nilikuwa sina uwezo hata wa kujisaidia. Umeelewa? Sasa hivi naweza kujisaidia, naweza kudeal na mtu yeyote. Umeelewa? Lakini kwa wakati ule nilikuwa sina sauti zaidi ya sauti ya wananchi. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kusema bwana labda sijalipwa na kinamna fulani. By the way sijawahi kulipwa pesa yoyote kwenye hizo ngoma. Umeelewa? Wala shout ya namna yoyote kwamba je ndo mwandishi. Ilikuwa ni kielele changu mimi cha kuposti na kuongelea. Umeelewa? Kama mimi ndo mwandishi na vitu kama hivyo. Hivyo kwa watu wakaiona hivyo kinamna hiyo, lakini sikupata nafasi ya support ya upande wa pili ya wenzangu labda pale THT kwamba bwana Jay wakubwa wale kwamba sasa Jay hiki ulichokifanya kikusaidie kinamna fulani.
Sawa sawa.
So nafikiri nilikuwa pia na knowledge ndogo ya kujua jinsi gani naweza kudeal na aina hiyo ya watu. Umeona? Namshukuru Mungu sasa hivi nimeshaachana na hizo story. Lakini pia sio story ambazo kimsingi nazikumbuka sana kwa maana kwamba najutia nilichopitia. Hapana, ni story ambazo naona kama ni situation nilizipita tu, lakini baadaye nimeondoka.
Kujenga.
Kwa hiyo siumii sana kwa sababu ya hizo ngoma.
Yeah.
Sababu mimi najua jinsi gani nilivyokuwa mbaya kwenye kutengeneza kazi nzuri.
Zara pale alizungumzia
Nampa Zara nafasi ya mwisho, alafu tukirudi hapa tukipinduka tunakuja
Sawa.
kwa nafasi ya mwisho, mimi
kwenye
Sasa si ladies first.
simuulize kuhusu Gorokwa.
Kuna rumors kipindi fulani hivi kama mwaka juzi zilienea nyingi, ulikuwa unataka kufanya ngoma na Alikiba.
Yeah.
Baadaye ikaenda ikaenda ikapindishwa shashasha ukafanya ngoma na Rayvanny. Sasa hatujasikia tena wewe kufanya ngoma na Alikiba. Kuna tetesi zikawa zinasemekana kwamba Alikiba amekukunjia, kwa nini umefanya na Rayvanny wakati mlikuwa kwenye mchakato huo?
Alikiba hawezi kunikunjia. Alikiba ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana. Kunikunjia mimi ni dhambi. Msanii mdogo. Umeelewa? Kitu ninachoweza kusema that time kulikuwa na situation pia. Nilikuwa wimbo wangu unaitwa nani? Ubahulu. Walitaka wafanye remix Rayvanny na Alikiba. Sasa mimi nikaona it's okay. Kama wote wanataka kufanya basi itakuwa faida kwangu. Umeelewa? Baadaye yale alivyosikia pia nimefanya na Rayvanny, na Rayvanny pia alivyosikia ninataka kufanya pia na Ali, ndo hapo sasa ukaingia utimu kwamba haiwezekani. Dogo anataka kutupima uwezo nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikashindikana, na mimi nikaona sasa nyinyi mtanichanganya. Nikaachia kibao changu mwenyewe nikaendelea nacho. Nafikiri hatukuwasiliana tena, lakini mimi na Alikiba tumekutana juzi kwenye shughuli yake ya kuzindua redio yake.
Amenisalimia pale na nilikuwepo kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo unaweza kuona nilipata hadi kadi ya Alikiba. Kwa hiyo nafikiri hajanikunjia.
Hivi huwa unachagua matukio ya kwenda? Maana sikuoni mara nyingi ukiwa kwenye sehemu na wasanii wenzio.
Kama tukio gani unataka niende?
Matukio mengi, yani una select kama hivyo umechagua la Alikiba, lakini kuna yale WCB, yani unakuwa kama vile uko nyuma kidogo.
Hilo tunarudi hilo swali la Jay Melody kwa Lazara kwa Jay Melody au vipi?
La WCB sijaenda.
Yes.
Yeah.
9 dakika 46, cheza pesa mkwanja unatoka kama kawa, rahisi tu kushiriki. Narudi hapa kuja kupa maelekezo ya kushiriki, na baada ya hapo bana time pia imekimbia kinoma
Yeah.
For real, for real.
noma. Hatua za bi mkubwa kama kawa, pika kijanja. Tunaendelea kukukumbusha wewe ambao unaisikiliza Flavor ya Bongo FM sasa hivi, tumia vyanzo vizuri vya upishi kwa sababu vinaokoa muda, afya na nini.
Yeah.
Sasa hivi Wanyamwezi wamesanuka, wanatumia gesi kwa ajili ya kupikia chakula.
Yeah.
Wanatumia umeme kwa ajili ya kupikia chakula. Achana na masuala ya kupuliza midomo inauma na nini.
Hakika. Tupa kule.
Vilikuwa vitu fulani hivi vya zamani sana, sio umeelewa bana.
Kuni tupa kule. Sio chongo. Yeah.
Yeah.
So pika kijanja kama kawa ili uweze kupata diko lile la uhakika. Nitakuja kumuuliza Jay Melody baadaye anapikaga diko akiwa maskani pale ama ni aje. So we are coming back. Pow, pow.
Viwili kwa kumalizia malizia, au sio? Kwa nini umeita therapy? Alafu katika hiyo therapy ni ngoma gani ambayo unasema kabisa hii noma zote kali actually, lakini hii hapa yenyewe hii?
Of course mimi mziki wangu ni mziki ambao unafariji sana watu kinamna fulani. Watu wengi sana nimekutana nao wananiambia, hata demo anatumia, bwana nikisikiza mziki wako najisikia vizuri. Nikisikiza mziki wako najisikia raha. Kwa kama ulikuwa unajisikia vibaya afu ukasikiza mziki wangu ukajisikia vizuri, maana nimekutibia. Si ndio?
Yeah.
So nikasema mziki wangu sometimes ni tiba. Kwa hiyo hata pia ma therapist ukienda kwenye hospitali zao wakikusikiliza kama una matatizo wanaweza kusikilizisha mziki ili kukuhamisha. Umeelewa? So kwa namna hiyo nikaona kabisa mziki wangu unaweza kuwa therapy kinamna hiyo.
Okay.
Yeah.
Nani?
Lakini wimbo ninaopenda zaidi kwenye hii album, napenda nyimbo nyingi. Napenda Wa Peke Yangu, napenda Forever, napenda Watu, napenda Nahodha, lakini favorite kabisa Siawezi.
Siwezi.
I don't know man.
Asante sana.
Jay Melody, hongera mzee, mwaka huu pia umefanya makubwa sana.
Yes, bro.
Tumeona collab lako na Diamond pamoja na Mr. Blue. Wale ni magiant kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni ndoto ya wasanii wengi sana kufanya naye collab. Unaona wengine wanalalamika kabisa hata kwenye social networks wazi wazi. Wewe umepata hiyo bahati. Na jamaa inaonekana anakukubali sana.
Yeah.
Tulishindwa nini kumpa hata collab moja Simba kwenye hiyo album alafu tuondoke?
Sasa kufanya na mtu collab haimaanishi ndo umpe mizigo yako. Kwamba bwana tabi na mimi ufanye, kwa sababu mwisho wa siku sisi tuna collab ambayo inafanya vizuri mpaka sasa. Mapozi ipo kwenye chat nyingi sana inafanya vizuri. Hata pale Boomplay nikimwangalia Mapozi namuona yuko chini pale baada ya ngoma yangu. Mimi pale na ngoma namba 3 lakini yeye yuko chini yangu. Kwa hiyo means inafanya vizuri mpaka sasa, umeona. Sikutaka kumbebesha mzigo wa kwamba lazima naye afanye collab yangu, labda next time. Umeelewa? Lakini pia kuwepo kwenye plan ya album, umeona? Kwa sababu yeye ngoma yake ametoa mwaka huu na mimi album nilikuwa nimeanza kuiandaa mwaka huu. Kwa hiyo kimsingi hakuwepo kwenye plan kwa sababu pia nilikuwa sioni kabisa kama naweza kumpa ngoma gani hapa. Umeelewa? Japo pia ningetamani awepo, lakini nafikiri next time tutamweka.
Ni jamaa wa namna gani? Tumeona clip yako fulani mko location na kuvalisha kofia ile. Ilikuwa inaongea mambo mengi sana. Wewe kama kawaida umepoa tu Mnyamwezi mpole, alafu kwenye ile video umeumiza kinoma noma. I wanna know ile scenario ilikuwa inaongea nini kwako, na unaweza kumuelezea pia Diamond ni mtu wa namna gani, kwa sababu amekuwa akielezewa tofauti na watu wengi.
Shukrani. Yes, kila mtu ana jinsi anavyoweza kumuongelea mtu, lakini mimi ninachoweza kusema ni hustler, mtu ambaye anaweza akakamata vijiti vyake na kukimbia navyo. So mimi kufanya naye kazi pia imenipa experience mpya, kufanya na mtu kama yeye. Ameshoot na watu wengi sana, ameshoot na ma director wakubwa, lakini ameshoot na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kufanya naye kazi pia nimejifunza vitu vingi na experience nzuri. Hata mimi kwenye video zangu pia niwe na uwezo wa kupitia kwenye hizo experience kufanya video kali zaidi. Kwanza pia ni mtu ambaye anawekeza pesa nyingi kwenye videos na kwenye project zake, lakini pia mtu ambaye anasimamia yeye mwenyewe shughuli zake, msanii akaeje. Ndio maana unaona pale alikuwa anahangaika sana na kofia yangu, kwa sababu alikuwa anataka ikaeje ile kofia. Mimi ningeitia kama nilivyoitia hapa, umeelewa? Lakini yeye kuna jinsi ambavyo alikuwa anaona, umeona?
Na ilisimama sana ile kofia.
Yeah, kwa hiyo hivyo nafikiri ni mtu ambaye anasimamia sana vitu vyake. Yeah, that's it.
Oh yeah.
Barida, wakati tunaendelea kupiga story na Jay Melody na kukumbusha kuna pesa zinatoka Cheza Pesa.
Hawasemi.
Na hawasemi. Mambo ni mengi sana. Uko fresh lakini?
Mzuka sana.
Au sio bana?
Yes.
Hongera mwanangu, album kali nzuri.
Shukran, shukran sana.
Na hujawahi kukosea mzee wangu. Karibu Flevani hapa.
Shukran, nashukuru kusikia. Asante sana, niko hapa leo.
Au sio bana?
Yeah.
Haja.
Hey, haina noma Jay Melody. Hongera sana Therapy mzee, ni dozi dozi kweli.
Shukran.
Mimi nimepata time ya kuisikiliza mwanangu, yani siku hizi zote nimekuwa ngoma zangu ni za Jay Melody. Umenisurprise sana kwenye ngoma yako ya kwanza kabisa Bado. Ambapo sijasikiliza mapenzi na watu wengi washakuzoea Jay wa mapenzi kuimbia wadada wazuri. Ni inspiration ile ngoma. Unawataja mle wauza chakula, madereva boda boda na nini. Lakini pia umewapa mashavu watu wengi sana ambao umefanya nao way back THT.
Ndio.
Kwa nini ngoma ya kwanza Bado sio ngoma ya mapenzi kama ambavyo Jay mwenyewe amekuwa introduced kwenye game?
Plan yangu ilikuwa sitaki mtu akisikiza albamu asikie Jay yule yule kila siku. Na ndio maana ngoma ya kwanza kwenye album ni collabo, lakini ukiacha na hivyo ni ngoma ambayo pia nimeimba maisha, sio mapenzi. Kwa hiyo nilitaka mtu akisikiliza asikie kitu kipya and then huko mbele atakutana na mapenzi. Kwa sababu ngoma ya kwanza ni ya maisha, ngoma ya pili mapenzi, ngoma ya tatu pia inahusu pia maisha. Nilitaka iwe hivyo kwa sababu nilikuwa naona kabisa kiukweli watu wamenisikia sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri sana kuwapa pia ngoma za inspiration. That's it.
Oh yeah, kuna line zinasikika unasema kwamba nikiamka bado nakuwa nakunja ndita. Tena nipo tayari kupambania maisha na sauti ya gita. Alafu kwenye ngoma namba 8 ambayo umeipa jina la Diamond, humo ndani unasikika unasema kwamba shine like a diamond. Hiyo ni ngoma ya Rihanna, sampling umefanya kule. Ana ngoma hiyo, sijui umeelewa.
Maneno huwa hatusample.
Maneno hayako sampled.
Maneno huwa yanatumika. Sample inatumika pale tu kwenye melodies labda na beats.
Okay.
Lakini maneno unaweza kutumia, na ndio maana mimi nimetumia kitu kama zamani kulikuwa na wimbo wangu mmoja unaitwa Zeze na TID na wimbo unaitwa Zeze, imagine. Kwa hiyo maneno hayanaga shida.
So hiyo kwenye hiyo line ya kwanza kwenye ngoma ya Bado ni ngoma ya TID.
Ngoma ya Bado? Nimezungumzia kwamba maneno huwa
Gita zinaita kama kuna ngoma ya Bongo Flava zamani ilikuwa ina sound kama hivyo.
Nikiamka nimekunja ndita tena niko tayari kupambania maisha, nasikia ka sauti nanita ya midundo ya ngoma na minyuzi ya gitaa.
Yeah. Gitaa, yeah.
Umeelewa? Nilikuwa naongelea tu maisha yangu ya kupambania kwenye mziki. Nasikia kitu kinaniita, nasikia kitu kinanivuta kufanya mziki na vitu kama hivyo. Sio kwa sababu nimesample sehemu. Yeah.
Kuna ngoma fulani mimi nilijaribu sana kuitafuta lakini bahati mbaya nimeikosa. So kuikosa kwangu nafikiri ndo nimemalizwa kwenye hilo hapo eneo.
Ungeipata sasa ndio ingekuwa unyama. Nafikiri ungeipata. Ungeipata ndio ingekuwa vizuri zaidi.
Ni kama MB Dogg fulani hivi sema anyway. Hakuna noma, hakuna noma. Albamu ina ngoma takriban 14.
14, yes.
Yeah, 14. Ilichukua muda gani kuiandaa mpaka imekamilika?
Kwa album na mawazo yake na kila kitu imechukua kama mwaka. Lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo zina muda kidogo, kama wimbo unaitwa Sio Sawa, nimeufanya 2021.
Okay.
So kiujumla tu naweza kusema ni ya mwaka. Japo huo wimbo pia tuliingiza kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa unatudai sana. Yeah, kwa hiyo nafikiri naweza kusema ni album ya mwaka.
Kuna namna navutiwa sana na style ya Jay Melody ya kutoa nyimbo. Ni mtu ambaye anaweza kusema kama hayumbishwi na upepo wa venye vitu vinaenda. Yeye anaamini katika venye kile anakiamini. Hiyo na prove ilikuwa ni mwaka kama miaka mitatu iliyopita wakati inatoka Hubahuru, ilikuwa ni kama bangra fulani hivi na uwinde mwingi sana ndani yake, lakini kipindi kile ilikuwa ni era ambayo mapiano imechakaza mbaya. Lakini mwanangu akatoka na dude na likaondoka. Na ukisikiliza hii album pia kuna sound ambazo unategemea kuzikuta lakini huzioni, hakuna mapiano.
Huzioni, yeah, sure.
Yamepita tu, kuna kitu ambacho unakiamini. Inatokana nini Jay Melody?
Nafikiri ubishi tu kwenye game, lakini kitu chengine ukiwa tofauti zaidi watu wanakusikiza zaidi. Imagine mimi ningetoa pia mapiano na sasa hivi kuna upepo wa mapiano, kazi zingekuwa zile zile. Of course shabiki angekuwa hapati kitu kipya cha kusikiliza. Umeelewa? Lakini anasikiliza album yangu kwa sababu ni kitu chengine ukiachana na mapiano. Karibia wasanii wote hii list wanatoa mapiano, umeelewa? Hakuna msanii anaimba muziki wa tofauti, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri tunawapeleka kwenye direction mbaya pia mashabiki kutokuwapa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo na mimi pia huwa naona hilo gap la kuimba muziki mzuri, bongo flavor na vitu kama hivyo.
Nafikiri tu ni kukomaa na kujaribu kuwa tofauti.
Ndio.
Yeah, ndio inasababisha niendelee kutoa hizo kazi za hivi.
Safi.
Yeah.
Nikisikiliza mundani kwenye album nimetulia sana jana, nilisikiliza jana, niliposikia muda mrefu sana, nasikia kama kuna midundo kama 9 hivi amegusa Genius. Niko sawa?
Yeah.
Midundo 9 yote umemkabidhi Genius.
Yeah. Ngoma 9 ni za Genius.
Kwa nini amekuwa yeye?
Nafikiri tuna hiyo chemistry nzuri, tumefanya kazi nyingi sana. Kazi nyingi ambazo nimefanya kwa Genius zimefanya vizuri. So kiukweli ni kama naweza kusema ni kama producer wangu wa muda wote, umeelewa? Kwa sababu yeye nimefanya naye kazi nyingi sana. Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kumcheki Genius na kufanya naye kazi nyingi. Lakini pia sio producer anayenisumbua kwenye chochote, lakini pia ni mshauri mzuri na kila kitu. Kwa hiyo nafanya naye kazi nyingi kwa sababu najua muda wote naweza kumpata studio kwake, naingia kama kwangu. Yani ni mtu ambaye tuna chemistry nzuri sana ya kufanya kazi na ndio maana ana uwezo wa kufanya kazi nyingi za kwangu.
Kuna baadhi ya maneno ambayo yanayoendelea kwenye mitandao kuhusiana na issue nzima ya mtu kuachia album tena ikiwa na jumla ngoma 14 au zaidi. Watu wanasema kwamba ngoma zinazotoka mule kuna zingine huwa haziendi mtaani, yani hazisumbui na hazifanyi vizuri.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa unaziziba zisipate upepo, lakini ukitoa moja moja zinakuwa zinaenda. Kwa nini kumekuwa kuna hayo maneno? Na unajiaminisha nini kwenye hii albamu yako?
Maneno yapo pia kweli, kwa sababu ukitoa ngoma nyingi watu wanaweza wasipate nafasi ya kusikiliza ngoma zote. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kiukweli imekuwa tofauti kwangu. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Sasa hivi watu wanapenda ngoma nyingi sana za kwangu ambazo nimeacha kwenye album.
Sure.
Umeelewa? Kimsingi hata ukitembea kwenye ma TikTok, ma Instagram unakutana na nyimbo zangu kadhaa kadhaa ambazo watu wanazipenda. Watu hawawezi kupenda ngoma zote, sio kweli. Lakini mara nyingi album zinatoka kuonyesha ule uwezo wa msanii, uwezo wake wa kufanya kazi nyingi kwa pamoja na zikafanya vizuri. Lakini hiyo haimaanishi kwamba zote zinaweza kufanya vizuri. Lakini kinachomaanishwa pale ni kwamba katika zile 14 au 8 au 10 inaweza zikatoka 3 zikafanya vizuri, kwa hiyo ikawa faida kwako. Umeelewa? Kwa hiyo maneno yapo, ukweli kabisa ni kwamba ukiachia ngoma moja ni tofauti na ukiachia ngoma 14. Huo ni ukweli. Lakini sisi hatujazoea, sisi kama watu wa East Africa, kama Watanzania, hatujazoea kuwa na utaratibu wa kusikiliza nyimbo za msanii hata 5 au 6. Hatujazoea kiko kitu. Lakini watu wenzetu wa Ulaya wanafanya sana, na inakuwaga ina nafasi kubwa ya kumkuza msanii, kwa sababu mtu unakuwa huna haja tena ya kusikiliza kitu kingine, unamsikiza msanii unayempenda. So album mara nyingi inakuwa ni kwa sababu hiyo, kuongeza playlist pia kwa mashabiki. Maneno yapo, lakini nachoweza kusema mimi nafikiri iko tofauti sana kwangu, kwa sababu album yangu inafanya vizuri saa hizi kwenye ngoma nyingi sana.
Kwenye upande wa TikTok, mashabiki zako ni watu wa aina gani?
Kwa maana ya nchi au?
Yes.
Watu wengi sana wananishabikia ni Yes.
Hata jinsia pia. Aha.
TikTok inatumiwa sana na vijana. Na vijana wengi sana ambao wako TikTok pia ni wasichana.
Asante.
Umeona? So nafikiri inakuwa rahisi sana kuwafikia kwa urahisi. Lakini sehemu kubwa ambayo watu wananisikiliza ni Tanzania, wa Kenya wana nafasi kubwa pia. Nafikiri pia Wakenya wamekuwa sehemu yangu ya kama second home.
Yeah.
Ukiacha na Wakenya pia kuna mataifa tofauti kama Haiti. Haiti nchini kwao wanafanya kompa, kwa hiyo ni rahisi kunisikiliza mimi.
Oh yeah.
Mataifa kama Romania. Romania pia walipenda sound yangu ya Mbali Nawe.
Oh.
Walipenda sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta pia wamekuwa mashabiki wangu pia kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo lakini ukiacha na hivyo kuna watu wa Uganda, watu wa Rwanda, mataifa ya East Africa mengi, Congo, yeah, hivyo. Hao ndo watu wangu.
Bwana msema ukweli, machupa yako bwana. Didi ana
Kazi nyingi pale. Kuna nyimbo 14, kwa hiyo nafikiri siwezi kushuti zote na director mmoja by the way, lakini pia nafasi nafikiri itatokea kwa watu wengi tu. Kuna madirector wengi sana vijana ambao wanafanya vizuri, nafikiri nitawapa nafasi. Nilikuwa na plan ya kushuti video chache, lakini kwa jinsi ambavyo ngoma zinaenda nafikiri tutashuti karibia ngoma 10 na yeah.
Bana, congratulations mwanangu.
Kwa Didi vipi sasa, kwa Didi mwenyewe?
Inawezekana kupata nafasi. Nafikiri sijawasiliana naye siku nyingi sana, kwa hiyo nafikiri tutapata.
Au sio bana?
Yeah, sawa.
Sawa bwana.
Aliuliza swali Zara kwamba Jay haonekani kujiconnect sana yani na matukio mbalimbali.
Na matukio mengi mengi.
Yaani hivi inasemekana Jay Melody sio mtu wa kusocial.
Yeah. Yeah.
Unachagua matukio, na hiyo pia imeenda zaidi kwamba the way unavyojitenga kutoenda kwenye matukio ya watu mbalimbali ndivyo ambavyo imesababisha albamu yako
Haina collab.
haujai launch pia.
Asijai launch.
Kwa kifupi Jay.
Okay. Of course mimi sina marafiki wengi. Wasanii wengi sio marafiki zangu. Kwa hiyo kinamna fulani pia sipati mialiko kwa sababu mimi sio rafiki yao. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kwenda kwenye shughuli ukaivamia.
Sure.
Mfano kama kwa Diamond pale kuna mlinzi pale.
Utaingiaje? Kwa hiyo lazima Diamond aniite ndo niende. Kwa sababu hata pale sehemu zote, mfano kama juzi nilikuwa kwa Jux, kwa sababu Jux aliniita. Umeelewa? Sehemu yote nitaenda kwa sababu mtu ataniambia bwana Jay njoo. By the way, kwa sababu kuna utaratibu, umeelewa? Ingekuwa hakuna utaratibu hata watu wa mtaani wangeingia kwenye shughuli, umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo kama utaratibu sijaupata siwezi kwenda.
Sawa.
Kama kwa Alikiba alinitumia kadi, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kwenda.
Haja amegusia hapo swala la collab, na ukweli ni kwamba story ambazo zipo album kama ina uchache wa collab, kwangu mimi si swala, lakini kwa watu ambao wako mtaani. Lakini pia mwanetu toka ameanza career yake, kama umekuwa makini naye, yeye mara nyingi sana anapataga nafasi ya kushirikishwa, lakini ya kushirikisha watu 10 mpaka sasa hivi hawafiki toka enzi ya Goroka.
Kwenye album ina collab mbili tu.
Ina collab mbili. Na yeye alibahatika kumshirikisha mtu kama Marioo, Aslay, Dogo Janja, Nandy kwa haraka haraka.
Mario.
Mzongo hauamini sana kuna kushirikiana ama ni aje?
Naamini kwenye kushirikiana kwa sababu testi inabadilishwa kwenye mambo ya kushirikiana pia. Mtu hawezi kusikiza wewe kila siku, lakini kitu ambacho napitia mara nyingi, sijui sasa wasanii wanaogopa. Umeelewa? Kwa hiyo sijui, lakini siwezi kuiweka kama wanaogopa, lakini inakuwa ngumu sana kupata collab upande wangu.
Kuna watu ushawa approach lakini kuna namna ukahisi kabisa.
Yes. Kunakuwa kuna usumbufu, yaani kunakuwa kuna usumbufu sana.
Collab yako na Harmonize iliishia wapi?
Sawa.
Collab na Harmonize.
Yeah.
Harmonize alifanya wimbo, umeona, na mimi akiniambia kwamba ni wimbo wa, of course siwezi
Yeah.
Sio kweli bwana, tupo.
ni wimbo wake, lakini baadaye si ikatokea changamoto gani, ule wimbo ukawa mtu mwingine, umeona.
Ulifutwa.
Na mtu mwingine huyo ambaye amefanya na Harmonize wimbo ambao pia amenishirikisha mimi, sina mahusiano naye mazuri. Kwa hiyo kimsingi nisingeweza kuwepo kwenye ngoma yake kwa sababu hatujai kuwasiliana, hajai kuniomba collab. Mimi nijikute kwenye collab yako wakati sijawahi kuwasiliana na wewe, hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ngumu mimi kwangu kuwepo kwenye collab.
Nani huyo? Nani huyo mzee wangu? Screenshot anataka na nini screenshot yake? Nani huyo?
Kwamba alikuwa msanii gani?
Ni msanii gani? Mama wa screenshot, sikia hiyo kwa Jay Melody. Nani msanii gani?
Mnamsikiliza?
Taje tu bwana, kwani
Msanii gani? Sio msanii, of course ni DJ.
DJ gani? LB?
DJ alikuwa Harmonize zamani.
DJ
7.
DJ 7.
7.
Oh.
Ah, okay.
Sawa.
Sawa.
Bana, we got no time mzee.
No, matwenzetu kwenye therapy sasa baba.
Mambo ni mengi sana. Sasa bana, kabla tujaenda.